Moja nakumbuka ilikuwa Jumapili, mtumishi wa Mungu mchungaji Ezekieli akasimama akahubiri akahubiri, yani ile neno linigusa sana, ikabidi nichukue namba zake za simu, nikampigia simu, nikamwelezea matatizo yangu, akaniombea hapo kwenye simu, yakawa kama vile yameisha, lakini baada ya muda tena yakarudi. Nikampigia tena simu, akaniambiaje, basi uje huku nikuwekee mikono, maana maandiko yanasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapokea afya. Nilifika hapa Alhamisi, hivi mnavyoniona mlio karibu yangu sikuwa hivi, yani nilikuwa ni mweusi ti. Namshukuru Mungu sasa hivi ngozi yangu japo bado nina mabaka na meusi, lakini naamini nimeshafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ile Alhamisi nikaenda kwa mchungaji nyumbani kwake akanifanyia huduma. Jioni nikaja kanisani nikafanyiwa huduma. Ijumaa tena nikaenda kwa mchungaji akanifanyia huduma. Jioni nikaja kanisani tena pia nikafanyiwa huduma. Jana nilikuwepo hapa kwa ajili ya usafi, tumefanya usafi. Namshukuru Mungu, kumbe Mungu anakuwaga na makusudi kwamba wewe utafunguliwa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kusema asante, jina la Bwana liinuliwe zaidi na zaidi. Na Mungu aendelee kuwainua zaidi na zaidi na kuwatia nguvu ya kuendelea kumtumikia watumishi wake aliowaweka hapa kwa ajili ya kumtumikia yeye. Namshukuru Mungu, yani hana ule moyo wa kujikuza. Unapompigia simu hata yani wewe ni saa ngapi hayuko tayari kwa ajili ya kutolea huduma. Sio kwamba bado nina kazi nitafute muda fulani au nitakupigia. Hapana, hilo hawana. Wametambua kwamba wameitwa kwa ajili ya kutumika kuhudumia watu. Kwa hiyo Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mbarikiwe sana na Bwana. Tamtolea Bwana shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu. Mwezi wa 6 nilipata kibali, nikaamini na mtu ambapo simjui. Nikawa ni mkataba wa pikipiki. Huo mkataba wa pikipiki nilivyokuja kumaliza mwezi wa pili, akaanza kubadilisha, ilikuwa ni miezi 11. Nikamwambia ilikuwa ni miezi 8. Yeye akasema mimi nayo ijua ni miezi 8. Nikamwambia basi mdhamini mwenyewe yupo na mama yako yupo aliyokuwa naona. Basi kama umeamua kufanya hivyo, fanya tu, Mungu yupo. Nikampa siku 3 ajifikirie. Hizo siku 3 zilivyofika akanipigia simu akaniambia, wewe Riki, wewe ni mtu mwema, hujawahi kulaza hela hata siku moja. Wewe hata ukitaka pikipiki siku nyingine uje uchukue. Nikamwambia umeaminije wakati hunijui na mimi sikujua? Akasema wewe tu, wewe hata kesho uende kwa mama kufungia pikipiki nyingine. Hilo ni jambo jema la kumshukuru Mungu.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Petro Charles Nkwabi. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mungu. Tangia mahali hapa nije mimi sijawahi kuona siku hata moja hajainuka mgeni, kwamba eti leo kanisa hayupo hata mmoja aliyeinuka. Lakini nashukuru sana, kila siku ya Mungu wageni wanakuja mahali hapa. Kwa hiyo Mungu kumbe ni ndoano, anawatoa mahali pengine na kuwaleta katika mahali sahihi. Hilo ni jambo la kwanza, namshukuru Mungu sana. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kukubalika mbele za watu. Na ningependa kusema kwamba hata korona sasa hivi imeisha. Kipindi cha nyuma nyuma pale watu walikuwa wanavaa barakoa. Lakini kuna siku moja mimi nilikwenda katika jengo fulani NCCF kwenda kuwekeza. Nilipofika mlangoni, yani wale walinzi wakanizuia. Akasema, wewe lazima uvae barakoa bwana. Akasema, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi mwanafunzi wa Yesu, siwezi kuvaa barakoa bwana. Wakanizunguka zunguka pale. Sasa kulikuwa na basikeli mle ndani nimeiweka. Wakasema, toa basikeli yako sasa. Hata basikeli sitoi. Na kwa bahati nzuri nani cheti cha basikeli nilikuwa nacho, nikawaambia chukueni sasa na cheti cha basikeli na waachia hata libasikeli lenu sitaki. Siwezi kuvaa barakoa. Basi wakampigia simu mtu mmoja ambaye Ni kiongozi wao akaja, alivyokuja akanijua kwa bahati nzuri. Akasema mbona huyo hawezi kuvaa barakoa, anakataa bwana. Akasema huyu nimemfahamu bwana, mwachieni aingie na msimzuie tena siku yoyote. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, mimi nilitoka hapa kama mwezi wa 9 mwishoni, nilienda kulima. Nilienda kulima bustani. I say hali zilikuwa ngumu bwana. Nilikuwa nachimba shimo, hakuna mvua, lakini Mungu alinishuhudia ni lazima ulime bwana. Kaanza kuchimba mashimo ya bustani. Watu wakaanza, hey, huyu amechanganyikiwa. Naona wokovu sasa hivi umemwishia. Sijui maneno wengi, si unajua, lakini ni uvumilivu. Sisi hatuongozwi na matukio, walio wanafunzi wa Yesu. Tunaongozwa na kile Mungu alichokisema. Nikaanza kuchimba. Baadaye nikapanda nyanya. Nilipopanda nyanya, nikaanza kumwagilia. Kwa bahati nzuri mvua ikanyesha, nikapalilia. Nilivyopalilia bustani ikaendelea kunawiri na hatimaye mvua tena ikanyesha. Sasa hivi nimeacha kule nyanya zimeiva, watu wanavuna ambao wananisimamia, mashamba yangu yanapaliliwa huko vizuri tu, japo mimi niko huku na fedha zingine zinakuja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kumbe sisi wanafunzi wa Yesu hatuongozwi na matukio, bali tuongozwe na kila jambo Mungu alilotuambia kwamba fanye jambo fulani na usiogope. Watu ambao walikuwa wanasema huu hayawezi kuiva, sijui mvua hakuna, ndo waliokuwa wa kwanza kuja, nipe nyanya. Sasa kama wewe ungefanyaje? Inabidi tu kuwapa tena bure. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Mbona hamjapiga makofi? Au mnamuonea wivu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi nawapenda wote humu kanisani, wote. Nawapenda sana sana sana. Lakini nampenda sana Yesu pia. Na nimeokoka kidhahiri. Na kama nisingeokoka mimi, mara nyingi nimekuwa nikitamka hapa. Nisingeokoka mimi nafikiri ningekuwa niko rehani. Lakini nakumbuka tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2018 Yesu aliniita mimi. Akaniambia, mwanangu njoo, kwa sababu naona umeteseka sana. Tangia siku ile nilipookoka, lakini nilipookoka tu nilipata upinzani mkubwa sana. Samahani, nimesahau kidogo. Kwa jina naitwa Bwana Marco Mihayo Chizi. Hilo nilikuwa nimesahau, naomba mnisamee kidogo. Sasa baada ya kuokoka nilipata upinzani kupitia kwa mwanangu mzazi kabisa, mwanangu mpendwa, naye mpenda sana. Akaniambia, we baba, hivi unafanya mambo gani ya kuokoka haya? Uokovu gani? Hawa wachungaji wa siku hizi hawa wako kwa ajili ya kutafuta pesa. Nikamwambia kwamba bwana, mimi wewe ni mwanangu, na wewe kama wewe ni mwanangu basi ubaki kuwa mwanangu, lakini mimi swala la kuokoka uniachie mimi, na mimi nitaendelea kukuthamini kama uniachie uniachie kuwa nani, kuwa mimi na wokovu wangu, lakini ule upendo kati ya mimi hautakoma. Wapendwa, juzi hapa nimeshinda kesi. Shinda kesi ambayo imenichukua miaka 7. Kesi ile nafikiri baba hapa aliwahi kutamka kwamba wale wenye kuwa na migogoro gogoro na nyumba, basi tulikuwa bado tuko kule studio, akasema kwamba wale wasio na wasiwasi kwamba wote watashinda. Kwa hiyo baba, jamani, nataka niwaambie kwamba hapa ni mahali sahihi. Huyu baba tuliyempata huyu ni basi tu, namna mimi nashindwa namna kumuelezea. Na nasema kwamba watu ambao wanaonisikiliza sasa hivi, wale ambao bado hawajaokoka waje hapa, kwa sababu hapa ndio mahala sahihi hapa.
Na kwa namna nyingine nataka kusema kwamba Kahama imepata bahati kumpata mtu kama huyu. Haya mambo ambayo yanaanza kujitokeza na haya mafundisho yake anawafundisha ujasiriamali wa kusema baadaye tuwe na viwanda, na kweli viwanda vinakuja na wala msione wasiwasi. Kwa sababu sio yeye anayetamka, anatamka kupitia yeye. Tunamuona kama ni mwanadamu, lakini sio mwanadamu wa kawaida kama tulivyo sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo naamini, napenda kuambia kwamba muwe na hakika kabisa kwamba tumepata mkombozi katika wilaya yetu hii ya Kahama. Na ndio maana hata huu mkutano wa hivi karibuni unaotegemea kufanyika tarehe 11 mwezi wa 3 unafanyika katika nchi nzima, unaanzia hapa Kahama. Hebu fikiria sasa Kahama ambavyo ilivyo. Kahama jinsi gani Mungu ambavyo ameipendelea. Tumepata kwanza mtu wa Mungu, lakini bado tena anakuja mtu kutokea Marekani moja kwa moja, kutoka sijui New York, sijui kutokea New York au kutokea Washington, anakuja moja kwa moja hapa Kahama. Sasa huwezi kuona kwamba hapa kama tuna bahati. Kwa hiyo napenda kuambia wapendwa wote kwamba tuendelee kuwa na uamini, tuendelee kuwa kumpenda Mungu na kumwamini huyu mtu wa Mungu ambaye tumepewa hapa Kahama. Pamoja na hayo yote sasa nataka kueleza labda kidogo tu. Mimi nilikotokea ni mbali sana. Nimewahi kuombea sehemu nyingi. Niliombewa Dar es Salaam, kama mnamfahamu Anthony Lusekelo aliwahi kuniombea kule Dar es Salaam, lakini pia nimewahi kuombewa kule Kitunda. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Suguye aliwahi kuniombea pia, lakini sikuweza kupata mafanikio yote. Nikaenda Mitongani. Kuna mchungaji mmoja kanisa lake ni kubwa sana. Waumini wake nafikiri wanafikia kwenye 10,000 hivi. Anaitwa Katunzi. Aliniombea lakini sikuweza kupata mafanikio. Sasa baba huyu alipokuja, nilipokuja kuanza kuombea, nilipokuja kuokoka hapa na baba akaniombea hapa, jamani nimepata mafanikio makubwa. Siwezi nikaeleza yote. Nitaeleza mpaka asubuhi. Kwa hiyo nimetaka tu niwaambie ndondondo kwamba kiini cha kuweza kusimama hapa ni kumshukuru Mungu kwamba Mungu amenitendea swala la kushinda kesi ambalo limechukua miaka 7 na lilikuwa la watu wazito. Baba anafahamu. Basi napenda kumshukuru Mungu kwa hayo yote Mungu alionitendea. Asanteni sana.
Bwana asifiwe sana. Ninawapenda ijapokuwa wengine wananidharau, lakini mimi siwezi kudharau. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekaa na misukosuko, ila ushuhuda wangu ni uchache. Mimi naitwa Bibi Asiyedeka, jina lingine ni Ana Msala Ubatizo. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa kweli sina ushuhuda mwingi. Nikikiwa na ushuhuda mwingi mpaka jua litazama tu, kwa sababu vituko ninavyovipata kuviona katika macho na katika roho, ninaviona vingi sana kwa umri wangu nilionao. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kuzifunza nani ujasiriamali wa kupanda mapapai pale kwangu. Na tulikuwa na seni pia, tulikuwa tuko hapa hapa kanisani tunafundishwa. Mimi nikapendezwa sana na kunani, nikapendezwa sana na ujasiriamali wa kupanda mapapai pale uwanjani kwangu. Bwana asifiwe sana. Basi nikapanda ule mwaka tuliofundishwa, yani akastawi sana mpaka yakafika eneo la hivi. Yani mpaka watu wakawa wanashangaa, wanasema huyu naye vipi, huyu vipi, mbona anakuwa na bustani kama ya Eden. Bwana asifiwe sana. Nika kufumba na kufumbua, nikaona wadudu weupe wakajaa. Yani walianza kutoa na maua wakajaa. Nikasema hamna shida, nikawa nafulizia dawa. Hayafi tu, hayafi tu. Mvua nayo tulikuwa tunajua kama inakuja. Ilikuja tu kupiga yakachanua tena yakachipuka, mengine alikufa machache tu. Bwana asifiwe sana. Unaona? Basi ndugu yangu, sasa mimi kukatisha tu ushuhuda tu, maana nimesema paka jioni itakuwepo tu naongea, itakuwa kikwazo tu saa zingine. Basi hiyo Alhamisi ninamshukuru Mungu, nilikuja hapa Alhamisi. Nilipokuja Alhamisi, kwa kweli Mtumishi wa Mungu alikuwa ametufundisha kung'oa. Kung'oa, yani kwa kuwa nilikuwa sijaandika lakini nakumbuka tu kung'oa. Kung'oa kile kinachotutesa, mazingira aina mbalimbali, uchawi, waganga nini, mitego mbalimbali. Haya tukang'oa. Sasa Ijumaa nikaziandaa sasa nitoe mifugo niwahi nije. Ikawa nazungushwa tu na mifugo mpaka nikachelewa. Basi nikaamua tu hiyo nilipochelewa nikaamua tu nichukue jembe nikate mashimo nitaweka tena niongezee mle yalipokufa. Bwana asifiwe sana. Nikakata tu nikaona jua limechemka, nitapanda hata Jumamosi. Basi nilipoamka hiyo Jumamosi nikapanda kamche kamoja na kapili katatu. Ili shimo mbona limefukiwa fukiwa? Au nilifukia? Nikafanya hivi. Na ili tena likitako la nani hii la dumu kubwa, nani amenichimbia hapa? Kuja kutoa mzigo huu hapa mzigo. Nifunue nisifunue? Bwana asifiwe sana. Mimi nimejua ya kwamba kumbe hii huu umri huu nilio nayo, kumbe wapo wanaonikodolea macho kichawi, lakini hawaniwezi. Nasema hawaniwezi. Wamejaribu pale ninapolala, wanakuja kuja kunitoa nje kuniwangia, wakashindwa.
Sema hawakuwezi.
Hawaniwezi.
Hawakuwezi.
Na nimejaa furu hapa unaponiona. Ndio maana nyimbo huwa zinakuja, ninatunga, ninarekodi. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa sio Mungu wangeniweza, lakini hawaniwezi. Huu mzigo nilioufunua, niliopekua hivi nikalitoa, jamani linashangaza. Nikaendelea endelea, nikawa natoa mifuko mieusi minini nini, nikaendelea endelea, nikatoa laini haina maandishi. Nikasema huyu ni ibilisi, lakini haniwezi. Hiki hapa mimi ushuhuda wangu ni mfupi sana, lakini nikisema nishuhudie, yani mtanishangaje? Unaona, mimi nashika tu, sitakufa, nitaishi. Niliona pale kwenye shimo pale wameweka hili. Unaona mchawi aliyomjinga. Huko hakuna machinjioni wala hakuna mtu mchinja ng'ombe. Unaona eti wananitafuta nini mimi? Mimi sitafutwi. Mimi naitwa bibi asiyedeka alafu hana msa. Ninakubali niwe na nguvu za Mungu kupita kiasi. Na hapo nilipoamka asubuhi ya Jumaa, nilipiga maombi sijaona. Na usiku wa leo yani acha kabisa. Hichi hapa. Hichi hapa.
Wamezika kwenye shamba lako.
Hichi hapa. Hapo hapo yani nimekata mstari mmoja hivi.
Wamezika.
Basi nikachoka, nikasema jua kali nitapanda Jumamosi asubuhi.
Kwa hiyo ili walikuwa wamezika shambani kwako.
Wamezika pale kwenye shimo nilipokata mimi la kupanda. Naona tunateswa na wachawi humu humu Tanzania.
Hawajatoka Mombasa hawa.
Lakini hawatatutesa, watakufa wenyewe.
Hawatatuweza.
Mimi natamkaga.
Hawatuwezi. Na lingine.
Unaona sasa. Mjinga sana shetani anafikiri mimi hoho hai. Alafu laini imeenda wapi? Ilikuwapo hapa.
Na lingine limekimbia labda.
Mimi naona wanacheza tu yani. Alafu nilicheka sana wapendwa. Nilicheka hata sikukasirika wala sikusikitika. Nilicheka sana nikazizuia, lakini nikachoka nikacheka tu.
Kawapelekee wakale wenyewe.
Na kalaini kapo humu humu unashangaa sasa.
Kama humo humo, achana nako.
Kamo tu. Lakini sasa ninamtangazia shetani.
Hawezi, kwa jina la Yesu nilio naye. Ninalitelekeza hapa.
We tupa huko.
Ninalitelekeza huku.
Masha.
Watumishi wa Mungu, watenda kazi, kazi hii hapa.
Haleluya.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nimesimama hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyonitendea. Huu ni mwezi wa kutamalaki, leo kesho tunaumaliza, na kweli mimi Mungu amenitendea makuu katika mwezi huu. Nikikumbuka ilikuwa siku ya mkesha kupokea mwaka huu, shetani tena naye alinitesti humu humu kanisani kwenye mkesha. Wakati tunashangilia mwaka unaingia, mdomo ukapinda. Lakini sasa pamoja na kupinda mdomo, naona mimi nimeshinda, hakuna tena, haijajirudia hiyo hali. Kwa maana hiyo sasa hivi mimi nilitoa nadhiri kwa Mungu kwamba kama haijajirudia tena hiyo hali, Mungu nitamtolea. Na ninashukuru maombi ya baba, hata usiku nafuatilia sana kwenye saa 9, nayo pia yamenikomboa hayo maombi, na ninaendelea kukombolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana niliyoyapitia yote. Namshukuru sana Mungu kwa maana amenifundisha kitu. Majaribu ni mtaji wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kanisa linafahamu mimi nilipokuja hapa nilishuhudia sana. Nilipopata mtaji nilipandishwa matawi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na biashara ya kuuza matunda. Kweli matunda yaliniinua sana sana. Lakini nilipoinuka, mimi tu aiza niseme kwamba Mungu aliona nikiinuka sana, nikija kushushwa nikiwa nimeshapanda zaidi, nitaacha na kuacha, nikasirike niseme kama nilikuwa hapa nimeshakuwa hivi, bora tu niachane na ya kusali. Lakini nilipopanda kidogo, Mungu majaribu yakainuka yakanishusha. Namshukuru Mungu sana, nimeshuka kwa kiwango fulani, nimejifunza mengi, lakini hatimaye mambo tena yameanza kurudi vizuri, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimekatishwa tamaa sana, watu wakiniambia wewe kijana huku umepotea, lakini sikuwasikiliza. Sauti nyingi sana ziko huko duniani, ziko duniani huko, zinasikika masikioni mwetu, lakini hatuyasikilizi. Tunaendana na Mungu ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa majaribu ambayo nimeyapitia. Nilifika kwenye 150,000, nikashushwa nikaja kwenye 7,500. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniinulia mtu, alinipa 20,000 tu. Nikapambana tena nikapata 3,000. Nikasema hii biashara sasa ngoja niibadilishe. Nikabadilisha biashara, nikawaza. Kwanza nilisikiza mahubiri ya mtu wa Mungu, ilikuwa asubuhi, akasema biashara kama haikupi faida badilisha. Sasa mimi nikawaza nifanye biashara gani tena? Nikasema sio mbaya. Nikawaza, nikawaza, nikasema ngoja niuze maziwa. Kipindi hicho bado nilikuwa na baskeli ambayo rafiki yangu alikuwa amenipa. Nikaenda nikaipaki ndani, nikaanza kuzunguka mjini kwa mguu, baskeli nimeweka ndani kwa ajili ya kutafuta sehemu ya kufanyia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika jioni nikasikia sauti, bora tu niuze kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikanunua chupa, nikanunua vikombe, vingine nikaanza kuazima kwa watu. Nikafanya biashara, baadaye nikaanza kununua vyombo vyangu, nikaanza kununua. Lakini hiyo biashara ndugu yangu, yani we acha tu. Nimepitia mengi kupitia hiyo biashara, yani mengi mengi. Ila na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza nini maana ya kushuka na kupandishwa. Kumbe nilishuka ili nipandishwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yangu nimeanzia kwenye kibaraza, natenga kama hapo, lakini namshukuru Mungu nimeshajenga na banda. Namshukuru Mungu vyombo nimeshanunua vya kwangu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Lakini tena nimeenda kushangaa sana Mungu alivyo. Amenitolea aibu ambazo nilikuwa naona aibu. Amenipa ujasiri na huo uwezo wa kusimama hata mbele yenu wa kujieleza. Kipindi cha nyuma hata kusema nisimame hapa nilikuwa nashindwa. Kipindi nakuja hapa nilikuwa nasema hivi mbele ya watu hapa kweli unaweza kusimama ukajieleza nini? Lakini uoga sio kitu. Uoga sio kitu. Wewe mpendwa, kama ni mwoga, acha uoga. Jikubali.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukikubali uoga ukuteke hautakutoka. Wala Tanzania sidhani kama uoga utawatoka wengine, kwa sababu uoga umeanza kitambo sana. Uoga umeanzia kwa Adamu na Hawa. Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Nimejificha. Kisa niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Kwa uoga umeanzia kule, lazima hilo chimbuko liendelee. Lakini ukiamua uoga utupe, unautupa kwa jina la Yesu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninajisimamia, najilisha, nimeshapata na wengine pembeni na walisha, nimeshaajiri na mfanya kazi, na bado tena kuna mdogo wangu namtegemea nimlete. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ambao mnakaa nyumbani kwenu mnanishangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Toka nyumbani kwenu, nenda katafute maisha. Mimi mama yangu amefariki 2009, nilikuwa na miaka 9. Nikalelewa na mzazi wangu. Ilipofika 2014 nikatoka nyumbani, nikaenda kutafuta maisha. Nimeanzia Runazi, nikaja Runzewe, nikawa nimekuja hapa Kahama. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, nimejua kujitegemea, nimejua maisha ya kujitumainisha mwenyewe, siogopi, simombi mtu. Lakini wewe kila kitu unamtegea mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa hata vijana wengine ukimuuliza, kijana vipi? Maisha hali ngumu sana. Hata kuoa hataki. Nakuta nahangaika na deni la vitumbua mitaani, analipa 1000, eti bado anajipanga. Utajipanga utafika kwenye mstari wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana tuendelee kubuni, tuendelee kujitegemeza, kujiamini. Na pia Mungu wa hapa namshangaa sana, kwa maana ananipa ujasiri kwanza. Mungu awabariki sana wa nyinyi majasiri, kwa maana ujasiri ni silaha nzuri sana ya kukuokoa.